Yes, mtazamaji wa Cawabe Media, hujakosea kuchagua kituo bora kabisa cha matangazo, namna ambavyo tunaendelea kukuhabarisha na kuendelea kukupa taarifa nyingi sana za kimichezo. Nipo na mitandaoni namjua kama jina la Muhindi wa Simba, namna ambavyo amekuwa maarufu sana, namna ambavyo kuiongelea timu yake. Timu inaendelea na pre-season kule nchini Misri, lakini sakata la Young Africans kwa upande wake yeye anasemaje? Bro, habari za sasa?
Safi, mambo.
Mambo yanasonga kwema?
Unajua mwandishi, kwanza mimi nafurahi sana napohojiwa na wewe na mahaba sana na wewe, niwe mkweli, kitu cha kwanza. Sasa tuanze na hayo ulioniuliza.
Tuanzie na ili la Young Africans. Mara kadhaa kumekuwa na hii kasumba ambayo inatokea kuhusiana na Chadema na taarifa tumeiona Chadema kupeleka barua FIFA kuwashtaki Young Africans. Kwa kweli unasemaje? Chadema wao wanasema kwamba haitakiwi mpira na siasa kuingiliwa, lakini ni kwa faida ya mpira wetu wa Tanzania. Kwako komenti yako ni ipi?
Sasa unajua mimi ni Simba. Mimi ni mwanachama na mshabiki wa Simba. Kwanza kuanza, sitopendelea niwaanzie kuwazungumzia nyuma mwiko. Mimi kwanza uniruhusu nizungumzie klabu yangu, ndio ambayo ni tishio katika Afrika.
Klabu ya Simba,
Katika bara la Afrika Simba ni tishio, narudia. Sasa nikianza na usajili wa mwaka huu tuliofanya. Usajili mwandishi, na upongeza sana kwamba usajili mwaka huu, na ziko taarifa ambazo sio za uhakika, sina uthibitisho, lakini zinasema kwamba mwekezaji wetu na kocha wetu Fadlu ndio wamehusika katika usajili wa msimu huu. Kama ni hilo tunalishukuru na tuna imani kwamba hao waliosajiliwa watatupa matokeo. Sawa mwandishi? Ila mwandishi, mimi huwa kila siku nazungumza kwamba shida yetu sio timu, shida yetu sio wachezaji.
Ya kwamba shida ni nini?
Unajua hata mwaka jana timu ilikuwa nzuri mpaka tukafika fainali ya CAF. Mwandishi, timu ambayo sio nzuri haiwezi ikakupa performance ya kufika mpaka fainali ya CAF. Hiyo kitu kiko wazi. Ndio maana mimi huwa kila siku kusema usajili na nini, mimi usajili wa mwaka huu pia siwezi nika commit kwamba ni nzuri mpaka mimi nione kwenye pitch
Uwanjani.
uwanjani. Je, hao wachezaji tuliowasajili wanaosifiwa ni kweli wanaonyesha vile viwango? Kwa sababu mwaka jana ilikuwa hivyo hivyo. Wachezaji walifagiliwa sana. Lakini utakuta kila mwaka sisi Simba tunawatema wachezaji 10, 12, 13.
Shida ni nini?
Ndio hapo tunapokuja kwamba hizo 10%, hizo 10% ambazo wanapiga viongozi. Yaani niwe muwazi kwamba hizo 10% ambazo zinapigwa ndio inasababisha timu wachezaji kusajiliwa kila mwaka 12, 13. Na hiyo ukisema unajenga timu, mwaka jana tulikuwa na msemo kwamba tunajenga timu. Sasa je, kama tunajenga timu leo, kwa nini tunaibomoa tena hiyo timu? Kwa hiyo mimi naona kwamba hii tatizo lipo, na hii tatizo lipo kwa upande wa viongozi.
Viongozi gani?
Si unamjua mwenyekiti wetu wa wanachama ndio anatufelisha.
Murtaza
Unajua mwandishi, sisi tunapoongea sio kwamba tunamtuhumu au sio kwamba labda tunamwonea. No, hiyo swala halipo. Tunaongea ule ukweli. Leo mwandishi, leo sisi tumeongea sana kuhusu kwamba yeye ajiuzuru. Tumeongea sana lakini mpaka leo hilo swala yeye hajalifikiria wala hajajitokeza kusema.
Kusema.
Unajua sisi wanachama yeye ndo anatuhusu.
Lakini leo ameongea Klaus Mangungu, kama umemfuatilia.
Sijamsikia leo, sijamsikia. Lakini kwamba leo inabidi ajitokeze kwetu atueleze sisi wanachama na washabiki. Unajua sisi tuna haki ya kupata updates zote za klabu na yeye ni wajibu wake. Alafu kingine nacholilia mimi kwamba sisi hatuna mkurugenzi wa wanachama.
Kwa nini?
Ndio hapo matatizo yapo, kwamba sisi kila toka mwaka jana tulikuwa tunaambiwa kwamba Mchakato wa kupata nani mkurugenzi wa wanachama tayari na nini atateuliwa, tutatangaza, lakini mpaka leo hilo ni bado. Unajua mwandishi, sisi wanachama tunawakilishwa na huyu mkurugenzi ambaye anatupelekea hoja zetu. Sasa leo kama mkurugenzi hayupo wa wanachama, nani sasa atatuwakilisha na nani atasikia makero zetu? Ina maana kwamba hapo kuna matatizo kwamba hata mkurugenzi hajateuliwa, hajachaguliwa. Lakini laiti kama yangekuwepo, sisi malalamiko yetu yangesikilizwa. Kwa hiyo kuna matatizo yapo, kwamba kwa nini tunajiuliza kwa nini hiyo cheo cha mkurugenzi wa wanachama hakipo?
Kwa nyinyi kama wana Simba sasa mnatakaje kuelekea kwenye mkutano mkuu wa mwenyekiti ambao utafanyika muda si mrefu?
Ndio, yeye imebaki miezi 5. Ndio maana tumekaa kimya, tunavumilia kwamba unajua hata tukisema tumelalamika sana kuhusu hiyo mwandishi kwamba tunahitaji mkutano wa dharura, lakini mkutano huo pia haujafanyika.
Wanachama. Sasa
Kwa hiyo kuna yani hawatuelewi kwa lolote lile. Ndio maana sisi tumevumilia, tutastahimili. Miaka 4 tumestahimili, tutastahimili, ndio tutastahimili.
mchezo wa ubingwa.
Uchaguzi uje, tutajua la kufanya.
Lakini ukiangalia Simba yako inakupa matumaini. Wachezaji waliosajiliwa msimu huu.
Kusema ukweli, unajua kwa mfano Jonathan Sowah wanamuita Simba mweusi.
Simba.
Simba mweusi huyu anaitaka ligi hata leo ianze.
Jonathan Sowah
Anataka mwandishi ligi hata leo ianze.
Anawatamani.
Yani anatamani mno. Tena anawatamani sana nyuma mwiko.
Anawatamani Yanga sana Jonathan.
Sana mno. Kwa sababu Yanga walimdharau.
Kumbe.
Yanga walikuwa wanataka wamchukue bure. Lakini sisi tumemwaga fedha pale kwake.
Fedha.
Kwa hiyo yeye ana uchu na ari ya kucheza ligi kuu ya mwaka huu, na imani atatuvusha.
Sasa. Na ukikiangalia kikosi chako ni kikosi ambacho kina matumaini makubwa, na ratiba imetoa, na ratiba inasemekana mechi ya Ngao ya Jamii mtavamiana na Young Africans.
Mwandishi, hiyo swala gumu sana. Yaani mimi hiyo mechi kutokana na huyu watu ambao tunao sasa hivi katika uongozi, yani mimi na mashaka, niwe mkweli. Yani kama inawezekana hata hii ngao ya jamii tusicheze.
Naomba urudie kwa mara.
Hiyo ngao ya jamii kama uongozi huu ndo huu, tusicheze.
Naomba tuiweke kauli kwa mara nyingine kama
Mwandishi, kuna chawa wao tunaye. Sasa huyu chawa mpaka aondoke ndio hiyo timu itamfunga Yanga.
Kwa la sivyo
Weka maneno yangu hayo nayoongea. Huyu chawa kama yupo, Simba haiwezi kumfunga Yanga.
Kwa kama uongozi ndio huu ngao ya jamii hamuamuli chochote.
Na kuambia hivi, Simba haitomfunga Yanga kama huyu jamaa yupo. Wewe hujui kwamba huyu ni chawa la Yanga? Linaeleweka. Sasa mnakujaje kushinda na Yanga? Ni kitu ambacho hakipo.
Sasa.
Ndio maana mimi nasema, unajua mwandishi, hata mechi ya tarehe 25 niliongea wazi, niliongea sana kwamba bana, hii mechi tusicheze, hii mechi tusiingie uwanjani.
Na kilio chako kilisikika.
Umeona matokeo yaliyopatikana. Kwa hiyo hiyo pia mimi nashauri kwamba hii mechi bana ya nani ngao jamii tusicheze.
Tukiachana na hilo, ili sakata la Young Africans umeliona. Wewe kwa upande wako ukiwa kama
Unajua samani na kukatisha mwandishi, nataka niliongelee swala moja la muhimu sana, na hiyo message iende kwa CEO wa Simba. Hii message aisikie, na mimi niliongea kwamba namtuma, na leo natoa kauli tena, namtuma CEO Dada Zubeda kwamba safari hii hatutaki na ulipiganie na wasifanyikiwe Yanga utopolo kudhamini timu 8.
Unasema ya kwamba mmechoka. Ili la GSM nalo
Hatulitaki sisi mwandishi.
umefikia huko tena.
Mimi nasema hivi, alisimamie. Niliongea kwamba hilo kama halitofanyika, afadhali tukacheze ligi Zanzibar. Tukacheze ligi Zanzibar. Lakini hiyo kudhamini timu 8 Yanga hatutaki.
Mmechoka.
Tumechoka. Hiyo inawapa pointi 48 za bure utopolo.
Kwa hiyo pasipo kufanyika hili, nyinyi kama wana Simba mtasemaje?
Tumeongea sana, unajua mwandishi, sisi ni wanachama na washabiki, tuna haki ya kushauri kwa viongozi. Na unajua unapomsikiliza mshabiki wako na mwanachama wako unatekeleza, unaonekana kwamba unawaheshimu. Kwa mfano, kwa mwenyekiti wa wanachama tumeongea sana, lakini hajatuheshimu, hajatekeleza lote. Tena anasema sisi hatuna akili.
Walioongea hawa wengine hawana kadi za wanachama. Na wala
Wengine wanachama hawana kadi na hawana akili, wanaropoka. Sisi haturopoki. Sisi mwandishi, tuna uchungu na klabu yetu.
Naipenda Simba.
Tunaipenda Simba kutoka kwenye moyo wetu. Mpaka tunaongea hivyo kwa sababu ya uchungu wa klabu. Kwa hiyo mimi CEO natuma message kwake, narudia kwamba hiyo swala alisimamie. Sisi wanachama na washabiki wa Simba
Udhamini
hatutaki udhamini wa timu 8 Young Africans. Hiyo message imfikie, akalifanyie kazi na TFF.
akalifanyie kazi.
Na mimi nashukuru, nampongeza Mheshimiwa Rais wa TFF Wallace Karia kurudi kwenye nafasi yake, na alistahili kurudi.
Japokuwa kuna wengine hawajampongeza.
Sasa mwandishi, hao ndo nyuma mwiko ambao hawajampongeza, lakini leo tuwe wa kweli. Huyu Karia, Mheshimiwa Karia ndo aliwabeba Yanga miaka yote minne. Huo ndo ukweli.
Huyu ambaye
Huyo hiyo timu 8 kuruhusu kudhamini ni nani? Si TFF.
Wamepitisha chini ya Karia.
Wamepitisha hayo ya kwanza. Na mambo mengi Karia akawasaidia, lakini hawakumpa fadhila zake. Hawakumpa fadhila zake. Zaidi ya hapo wakamsema mzee wa watu kwamba bana hafai. Wakati mimi namsifu sana rais wa TFF kwa kazi aliyofanya, na Mungu amzidishie baraka, aendelee na asimamie kazi yake ipasavyo.
Tumezungumza kwa upana sana kuhusiana na Simba, lakini pia amezungumzia kuhusiana na udhamini wa GSM kwa namna ambavyo kuna ile la Chadema kwenda kuwashtaki Young Africans. Wewe ukiwa kama mdau wa soka na mshabiki wa soka nchini Tanzania, kwako hili una comment gani?
Unajua mwandishi, tuanzie sakata la mechi za Simba na Yanga kuahirishwa kutoka tarehe 8 kuja 15 mpaka 25.
Mpaka 25.
Hayo yote yalikuwa mambo ya kisiasa. Hayo yote ni mambo ya kisiasa. Na mimi leo nitamke kwamba Yanga sio klabu, Yanga ni timu ya siasa.
Naomba turudie hili kwamba
Yanga Utopolo ni timu ya siasa. Wajishughulishe na mambo ya siasa, waachane na mpira.
waachane na mpira.
Maana sasa hivi wao imeshakuwa siasa mpira kwao. Unajua mwandishi, rais wao alichokifanya ni kitu cha ajabu ajabu sana.
Huyu Engineer Hersi, rais wa vilabu barani Afrika.
Mimi nilikuwa na mheshimu sana.
Wewe
Mimi nilikuwa na mheshimu sana kwamba ana upeo mkubwa sana katika uongozi. Lakini kwa hilo alichofanya, mimi nasema ameyaosha yote. Mema zote alizofanya yote ameyaosha kwa kitendo. Unajua mwandishi, mpira hata FIFA hairuhusu kwamba klabu iingilie katika masuala ya siasa.
Ni sahihi.
Hiyo kitu hakipo na faini yake ni kubwa. Na hao Chadema wanaolalamika kwamba tutampeleka, wana haki na 100% wana haki.
Wana haki Chadema asili. Na wewe unaungana na Chadema?
Na mimi nasema hivi kwamba kweli wapelekwe FIFA hao.
Yanga wanastahili.
Wapelekwe FIFA, wanastahili. Na Chadema kama wameamua hivyo, mimi ni CCM kindakindaki, lakini kwa hiyo Chadema wanataka kufanya, inabidi kweli waende waishtaki Yanga kuhusu kuingilia siasa.
Wamekosea.
Wamekosea sana mwandishi. Unajua leo Hersi akisema kwamba mimi kwa niaba ya klabu Young Africans nachangia milioni 100, sio angesema mara 100 kwamba mimi binafsi au familia yangu najitolea, sio kuingiza Yanga.
Natolea. Ila si kulitaja jina la Yanga.
Unajua mwandishi, sasa hivi hao wanachama na washabiki wa Yanga wamefika hatua wamechana jezi zao, wamefanya nini.
Wamechoma moto.
Mimi nasema wale bana wana msimamo.
Hao watu wa Yanga mimi ni washabiki wao na wanachama wao na wasifu sana. Wale wakiamua kitu wanaamua. Tofauti na washabiki na wanachama wa Simba. Lakini hao wakiamua bana, sisi hiyo jambo ilikuwa sio sahihi, watalifanyia kazi. Unajua mwandishi, leo wanachama na washabiki wa Utopolo waliletewa kampeni ya matofali, kununua tofali ya ubingwa.
Tofali la ubingwa.
Ilikuwa zuga tu zote hizo, ilikuwa hamna tofali za nani hizo zote, ilikuwa makusanyo ya kulipa milioni 100 kwenda CCM.
Kumbe
Ndo ukweli, ndo huu ukweli, ndo huu. Ndio maana wakalalamika na wakasema kwamba bana, sisi hiyo hatukubaliani nayo, hii ni hela zetu. Na kisheria na kiutaratibu Hersi angewashirikisha, angewaambia mwanzo kabla ya kutangaza hivyo kwamba bana, je, mnalionaje hilo swala?
angewaambia ukweli.
Mbona wakati wa mwandishi, yani mbona wakati wa mechi ile ya tarehe 15 hatuchezi ile, mbona walishirikishwa?
Ila hatuchezi. Bwana hatuchezi.
Bana hatuchezi bana kweli.
Na kweli.
Na sisi kama nie kweli hamtaki tusicheze, hatuchezi. Sisi viongozi tuko na washabiki na wanachama wa Yanga. Sasa sembuse hii imekwaje? Kwa nini hawakushirikishwa? Kwa hiyo hapo Hersi amebugi. Hersi amebugi. Na ile pia kusema kwamba iti statement ya kusema kwamba hakuongea hivyo, kitu kiko wazi, kimeonekana.
Ni kweli.
Mnatoa taarifa, yani mimi nasema klabu hii inakuwa kabla ya wahuni, sijui maana uhuni huo ni wahuni, ni wahuni hao.
Yanga? Yanga?
Yani wahuni tena, ndio maana nasema iwe klabu ya siasa tu, kwa sababu mpira hawawezi hao. Kwa hiyo mwandishi, ilitakiwa kwamba washirikishwe hao watu, hawakushirikishwa. Leo akina Kizinga, Godi Yanga sijui, mbona hawaongei?
Kimya.
Mbona kimya? Mbona hawaongei? Ina maana nie pia mnafuga uchafu wa Yanga.
Hao hao wenyewe mashabiki.
Hao si nani wachawa wa Yanga wanapewa nani maposho hao, ndio maana hawaongei. Lakini mwanachama ambaye ana machungu hawezi kuyakubali hayo yaliyofanyika. Ndio hayo maoni yangu.
Mimi tumeongea mengi sana ndugu yangu mwanamichezo, mtazamaji wa Cawabe Media.
Mwisho tena CEO na kukumbusha tena swala la timu kudhamini 8 ilisiwepo mwaka huu, hatulitaki.
Ubaya ubaya.
Hatulitaki. Tucheze mpira uwanjani, hamna kubebana mwaka huu.
Shukrani.
Asante.
Naitwa Dr. Ismail Amon Masenga, ni CEO wa Cawabe Dental Clinic inayopatikana Mikocheni B. Tumeandaa ofa ya kutoa matibabu yafuatayo bure: kumuona daktari, kutoa meno, kuziba meno pamoja na kusafisha meno, na pia tutatoa ofa ya punguzo la asilimia 40 kwa matibabu ambayo sijayataja hapo. Na hii shughuli, hii activity itakuwa kuanzia tarehe 18 mwezi huu mpaka tarehe 26 ya mwezi huu, na tutakuwa tunaanza kutoa hii huduma kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Hivyo tunawakaribisha sana wadau wote wa afya ya kinywa na meno pamoja na wateja wetu kushiriki ili waweze kufaidika na ofa hii. Asanteni sana.